Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako ni furaha na shangwe hapa Uhuru Park, ambapo hawa Generation Z ama vijana wa Generation Z wanamkaribisha seneta wa Busia County Mheshimiwa Okiya Omtatah hapa kwenye hii sherehe yao ambayo wanafanya kuwakumbuka wale wote ambao walipoteza maisha yao wakati Generation Z ilikuwa inafanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na Okiya Omtatah ni mmoja wa viongozi hapa nchini Kenya ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na mwaka uliopita, mwaka wa 2023, Okiya Omtatah alikuwa mstari wa mbele kupinga ile housing levy ya William Samoei Ruto ambayo alikuwa amependekeza Wakenya wakuwa wanakatwa 1.5%, lakini Okiya Omtatah aliweza kuenda hadi mahakamani akipinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 na 24. Na pia mwaka huu wa 2024 2025 Okiya Omtatah tena amejiunga na hawa vijana wa Generation Z kuhakikisha kwamba wamemtuma William Samoei Ruto nyumbani ama wanapinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo imesahau yule hasla ambaye aliweza kupiga kura na kuchagua hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali sasa hivi, haswa wale wabunge ambao waliweza kupiga kuunga mkono ule mswada wa fedha, ambao walipiga kura kuunga mkono ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo ambapo hawa Generation Z walikuwa wamejitokeza ili waweze kuwakumbuka wenzao ambao waliweza kuaga dunia ama kuuawa wakiendelea kutetea haki zao. Pia viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Okiya Omtatah wamehakikisha kwamba wamefika ili kuonyeshana ama kushow solidarity ya kwamba wako pamoja na hawa Generation Z. Na pia mtazamaji wangu, hapa kumekuwa na wanamuziki wengi ambao wamekuja hapa kuperform, ikiwemo Eric Wainaina ambaye aliweza kuimba siku ya leo, na Wakenya waliweza kufurahi vile ambavyo hawa waimbaji pamoja na wanasiasa wameweza kujitokeza kuwasaidia kuwaomboleza wale ambao waliweza kupoteza maisha yao. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.